The playlist.
Moja kati ya collabo kali pia kutokea kwenye game ya Bongo Flava, boys and girls, ladies and gentlemen, walikutana washikaji wawili, alafu akampa nafasi rapper mmoja alikuwepo ndani TID na Q Chief, then akapewa shavu Mr Blue Babylon Bisa on that one. Ilifanyika MJ's Record, producer ni Master J. Inakuwaje Q Chief, mzuka
Mzuka LilOmmy, what's up?
kama kawa?
Eh bwana, long time kidogo eh?
Yeah. Last time ulivyokuja hapa kwenye ulivyoachia Naogopa.
Yes. Yeah, najua.
Yeah, ya kizazi sana.
Ulinipush sana, nashukuru sana.
Yeah, anytime.
Na furaha kuwa hapa tena.
Oh yeah?
Yeah.
Kizazi sana. Sawa. Hapa zimesikika ngoma mbili ambazo zinakuhusu back to back. Zaidi ya Jana ilifanyika MJ's Record na Nilikataa pia ilifanyika MJ's Record. Zimekukumbusha nini?
Vitu vingi sana. It sounds of a good music, unajua eh? Kwa sababu ni mziki ambao bado unaendelea kufanya vizuri na kila unapoupiga leo unakuwa mpya na mpya, hata ukisikiliza saundi yake.
Yeah. Definitely.
Hata nimeangalia kwenye matamasha mengi sana ambayo yanafanyika sasa hivi makubwa ya international artist wanaokuja hata wa hapa. Ngoma za zamani zimekuwa zikitumika kama test ya sound, kwa sababu kuna ngoma nyingine ambazo vijana wanapiga zinakuta tu zinapea, lakini tu zina uzito kwa sababu ya market ilivyo na jinsi watu wanavyojisukuma.
Oh yeah.
Kwa hiyo imenikumbusha vitu vingi sana.
Mziki siku hizi unapea eh?
Usimaanishe hivyo, sijasema hivyo.
Na ndio maana nimekuuliza kwa sababu ukitamka hivyo watu wanakuwa wanaelewa vitu tofauti.
No, yani
Nataka mziki siku hizi unapea na maana wa zamani ndio ulikuwa unajaa.
hapana. Yani ukitaka kutesti mziki mzuri, mimi siku zote ni lazima nianze na kiki na beat yoyote au ngoma ya P-Funk.
Beat yoyote hapo ndo unaweza ka test sound.
Au ngoma ya P-Funk. Najua kabisa kwamba huu mziki umejaa, unajua huu mziki umejaa kwa sababu najua Majani alikuwa anagongea wapi.
Kwa nini Majani? Kwa nini P?
Majani ni mtu na heshima yake na uwezo wake, na hata ukisikiliza mabiti yake na Feruzi anasikia, so yani kuna kitu unasikia kabisa nyuma. Kwa hiyo nahisi kuna ujazo wa ziada.
Yeah. Oh yeah. Zaidi ya Jana umefanya na MJ, Master J, MJ's Record. Vibe ilikuwaje? Memory gani ambazo zilikuwepo ambazo unazikumbuka mpaka leo?
Jay ni mtu ambaye anafanya kazi katika misingi ya serious sana, na siku zote tuko tukikaa studio tulikuwa tuna plan kufanya hits, kwa sababu na yeye Jay pia ilikuwa inamuondoa kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Yeah. Kusogea.
Yes, kwa sababu that time hip hop ndio ilikuwa inafanya vizuri zaidi kuliko muziki wa kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo ile imani na ule uaminifu ambao Jay aliweka kwangu pamoja na Bizman amepiga mle ndani, ndio ikaleta ubunifu mzima wa hiyo ngoma ya Zaidi Jana. Kwa hiyo nakumbuka vitu vingi, the setup, arrangement, vocal training. Nilikuwa muoga sana, nilikuwa bado naogopa, alafu umezungukwa na watu ambao ni wakubwa kwenye game, alafu wote wanakutolea macho wewe ufanye kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka tension na pressure ilikuwa kubwa sana.
Oh yeah. Sawa, na Nilikataa na TID na Mr Blue, memory zipi ambazo unazo
Nakumbuka ile verse TID alisema kwamba Fid Q afanye.
ile Mr Blue?
Yeah. Na tulikuwa tuna big argument kwa sababu mimi nilisema kwamba tunahitaji mtu ambaye yuko more soft, ambaye rap yake ambayo inaweza ikapenetrate kwa watoto wa kike, kina baba, kina mama. Ikawa ina controversy. Tumekaa kama wiki nzima tukijadiliana pamoja na Master J inaenda, lakini mwisho wa siku
Inaenda inarudi. Na je, mlimshirikisha?
ngoma ilifanywa kwa Master J.
Yaani kumshirikisha kwenye hilo swala la rapper nani apite?
Nani apite, kwa sababu at that time kila rapper alikuwa anafanya vizuri, unajua bwana, na Blue alikuwa ni bado kijana ambaye anakompete na watu ambao ni wakubwa zaidi. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto yeye kuingia ama asiingie, lakini mwisho siku
Yeah. Kwa hiyo kura zako zikawa nyingi zaidi.
mimi nilitoa maoni.
Si ndo, yeah, ndo maoni yako yalikuwa yamepenya zaidi. Okay, sawa. Fidi, lakini huu mchongo alikuwa haujui.
Ha, alikuwa hujui.
Ilikuwa ni nyie bado wenyewe mna discuss nani.
Ni sisi tuna discuss.
So ni exclusive right here. Fidi anatakiwa ijue hii leo kwamba alitakiwa ingie kwenye Nilikataa. Kama though maoni yangekuwa yameenda kwa upande wake huo. Lakini sio ku disrespect though. Ilikuwa ina sababu nyingi zaidi.
No, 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 no.
Yeah.
He's the best rapper to me.
Yo, yeah.
Unajua, yes, I respect what he do.
Yeah. I like that.
Yeah.
Sawa, Q Chief, wakati ulivyomaliza hapa interview last time ulivyokuja, katikati pia tena ukadondoka Nairobi, Kenya. Umekuwepo pale. Nadhani umerudi tu hivi karibuni. Kenya, kitu gani ambacho kilikudondosha kule?
Kwanza kabisa nimekwenda muda, naweza nikasema muda mbaya kidogo kwa sababu ya uchaguzi. Ilikuwa imebaki kama wiki moja na hali ya hewa ilikuwa sio nzuri zaidi.
Yeah.
Na nia yangu ilikuwa sio kuvuka mpaka Kenya, ilikuwa kuishia Namanga.
Okay.
Kwa hiyo nikasema kwa sababu nimeshamaliza hapa Arusha Namanga, kwa nini nisisogee mbele? Kitu gani kinanifanya nikae mjini? Ngoja nikajaribu kuzungumza na media. Kwa hiyo nilipofika kule wakaniambia kwamba sasa hivi we are not too much up to entertainment na nini, kwa sababu nchi nzima iko na focus na uchaguzi na mambo mengine. So nilifuata connection ya kujaribu kuangalia ni jinsi gani ngoma zangu zinaweza zikapenya Nairobi, Kisumu, Nakuru, huko kanda ya Mombasa, kujaribu kuwa karibu na kina Tuva na baadhi ya watu wengine watafuta.
Yeah. Yeah.
Na watu wengi walikuwa pia wapo, walikuwa wako kwenye mambo ya kisiasa, kwa hiyo labda wametumwa watangazaji wamekwenda kwenye kutoka mkoa mwingine kwenda, kwa inabidi usubiri.
Kwa hiyo hawapo.
Kwa hiyo took a week, lakini nilifanikiwa kutambulisha ngoma yangu mpya na naambiwa kwamba inakwenda pole pole, lakini pia nimeweza kufanya media tour Arusha,
Yeah. Yeah.
Moshi na naelekea Mtwara.
Unaelekea Mtwara.
Yes.
Kwa sababu ulikutana na wasanii wengi kule najua. Last time ulishawahi kufanya ngoma na Nyota Ndogo, Roy Nauma. Long time hiyo ya.
Yeah.
Ya kwa sasa hivi wakati huko kule kuna wasanii wowote wale labda mmepiga story tusikilizie collab zozote zile?
Na kilichokuwa watu walikuwa busy sana kama nilivyokuambia.
Yeah.
Walikuwa busy sana na
Lakini kuna mipango inaweza kawa baadaye baada ya uchaguzi kuwa umeshakwisha na nini?
namtamani sana Nyashinski.
Unamtamani sana.
Yeah, namtamani sana nifanye kitu Nyashinski. Kwa hiyo
Kwa ulimgusa?
hapana. Hapana, yani kama nilivyokuambia kwamba ilibidi nianze na moja kwanza, na kutokana na hali halisi ya palivyokuwa.
Kwa nini Shinski?
Nyashinski anabadilika, ana taste ya peke yake. Unajua unaweza ukamdefine kama rapper, kama mwimbaji, ana fit kila sehemu, na kutoka pale ambapo alipokuwepo nilivyomzoea na pale ambapo yuko sasa hivi naona mabadiliko makubwa sana, na umeweka kwenye category nyingine kabisa hapa Afrika.
Yeah. Yeah. Oh yeah, I like that. Akaunti yako ya Instagram walihack, imeibiwa na nini? Sasa hivi umeanzisha akaunti mpya Q Chief 1. Ilikuwaje? Imeathiri nini?
Imeathiri vitu vingi sana kwa sababu connection zangu, na nilikuwa ndo naanza kujikusanya, nimeshapata followers zaidi ya 300,000. Na mambo mengine, unajua unajaribu kuangalia, unaona kabisa kumbe inaumaga. Nilikuwa nasikia tu wenzangu wana complain na nini, lakini imeathiri sana jinsi ya kusukuma kazi zangu, na ndio maana hata Maua hatukuweza kuja kuitoa official radio station, tulipandisha juu kwenye Kito, Wasafi na Boomplay, kujaribu kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaingia, na since kwamba nilikuwa nimeanza Nairobi na wapi, ndio ilinishawishi sasa nitoke nje niende kufanya promotion mkoa kwa mkoa mwenyewe, kwa sababu wale watu wangu na connection zangu zote ziko mle ndani.
Yeah.
Alafu kuna ngoma zangu nyingine pia ziko mle ndani, so hawaja hack tu, mtu alichukua simu, kuna ngoma zangu mpya mle ndani karibu 7 au 8.
Oh.
Kwa hiyo nikawa naogopa kabisa kwamba muda wote hizi ngoma zinaenda kutoka katika misingi ambayo,
Ndio maana ikabidi Maua itoke.
ndio maana tukaongea na Bea, Bea akaniambia kama uko Nairobi na unayo kwenye simu, mimi nikutumie kwenye email tuanzishe tu.
Okay.
Yes, kwa hiyo imeathiri kiasi kikubwa, lakini watu wangu sasa hivi wanaweza kunipata kupitia, yes, my new account.
Q Chief moja. Sawa. Mazingira yalikuwaje mpaka simu ikapigwa?
Kulikuwa kuna show next door na nilikuwa nafanya live band na simu yangu nilikuwa na misplace, lakini nadhani kuna mtu aliona jinsi ambavyo naingiza password na nini na emails na yangu na nini, na hisi nilijipindua tu, na kuna mtu akamark vizuri akateka advantage baada ya kama wiki hivi, lakini nikawa na suspect watu kama wawili watatu wa karibu.
Wa karibu hao.
Lakini sasa baadaye nikafikiria nikasema nikianza kumention watu nadhani ita sound vibaya na sidhani kama ni muda sahihi wa kufanya. So nilikuwa nasubiri kwamba labda tuwe na video ndio niweze kuonyesha hata teaser na kusema kwamba bwana, my account was hacked na imeniathiri, na kama kuna msaada wowote au kama tunaweza tuka follow up na kufuatilia. Nilichogundua kwamba huyo mtu hajaanza hata kuitumia hiyo account, ni kwamba ameificha kuangalia kwamba kama nitaanzisha another account ili aendelee na ile, au ana intention zake, kwa sababu mimi nachoamini mtu akiiba anatakiwa afanyie kazi au auze. Kwa hiyo sijui ana intention gani nayo.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Mariam ni ngoma kubwa sana kuwahi kutokea kwenye mziki wa Bongo Flava na ilikuwa inaelezea kutoswa na mtoto kwa jina la Mariam and stuff like that. Ilikuwa ni ngoma ya ni true story.
Yeah, Mariam ni binti ambaye nime mzazi mwenzangu, naweza nikasema, na unajua katika maisha ya kijana unapitia vitu vingi na sometimes hujui nani anakupenda, uende wapi, ubaki wapi. Kwa hiyo nadhani nilikuwa sijatulia na sijatuliza akili yangu, sijakuwa tayari kwa kuwa baba, kuwa tayari kuwa mume, na yeye alifanya maamuzi yake mengine, akaenda Zanzibar akaolewa na mtu. Kwa hiyo kama kijana niliandika kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vina relate na story ambayo iko.
Oh yeah. Na ni, mazingira ndio yalikuwa vile vile, ukakutana na barua tu ndo ikawa Nduki ametoka.
Watoto wa kike si unajua wana maamuzi ya. Siwezi kusema kukurupuka, wana maamuzi ambayo wao wanaamini kwamba wako sahihi. Kwa hiyo tumekuwa marafiki wazuri tu sasa hivi.
Sasa hivi ni marafiki wazuri tu. I like that.
Yes. Yes.
Hiyo ndo ambayo ndo nataka nisikie. Jana ilikuwa ni birthday ya Albert Mangwair. Novemba 16 alizaliwa mwaka 1982 na ni mwanao sana, alikuwa na mara nyingi pia hata katika ile akaunti yako ya mwanzo ulikuwa unamposti sana, unamzungumzia, una share feelings zako and stuff like that. Ulisherekea vipi na ilikuwa ni siku gani kwako kwenye siku ambayo ingekuwa birthday ya 35 ya Albert Mangwair?
Ngwair bwana ametuachia muziki mzuri sana na cream yake bado inaendelea na legacy yake, na ukitaka kumzungumzia sana itafika kipindi utaamsha hisia za watu wengi sana, lakini all in all ni kwamba we miss a brother. Na kwangu mimi nilichukua hii kama, nilichukua kama changamoto, nilichukua kama kwamba kuna leo kuna kesho, na muda wote tu Mwenyezi Mungu anaweza akaamua lake na chochote kikatokea.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kumcha Mungu, kuwa karibu naye na kujituma zaidi. So I have love for him, I miss him. Najua there's nothing more I can say.
Oh yeah, sawa. Sasa hivi wasanii wamekuwa na like game ilivyokuwa long time na sasa hivi ni tofauti ya. Zamani ngoma inaweza kukaa muda mrefu sana, baadaye msanii anakuja anatoa ngoma nyingine na nini, na sasa hivi imekuwa tunasikia back to back, game imechange, watu wanahitaji kuona ngoma wanatoa back to back. We mtazamo wako ni nini kwenye kurelease ngoma back to back mara kwa mara and stuff like that?
Mi nadhani kuna wasanii wana stock ya kutosha ndani ambayo kwa soko linavyokwenda na jinsi ambavyo wao wameimonitor game, mtu anaona sio vibaya nikitumbukiza 1 2 3 katika misingi hii na hii na hii. Lakini sasa kwa artist kama Q Chief ambaye anajiorganize, ambaye yuko nje ya management na anajaribu kufight kutoa 4 4 5 5, sometimes inakuwa risky sana, kwa sababu unaweza ukazitupa tu afu zikawa hazina mwongozo, tukarudi tunajiuliza. Lakini kupitia demand ya watu na msukumo wa rotation ambao unaipata, ukiona kwamba labda unapata rotation ya kutosha, unaweza ukathubutu kusema kwamba tunatoa ya pili. Kwa mfano mimi na ngoma nyingine ambazo ziko tayari, Maua ilikuwa tayari muda mrefu zaidi ya miezi 7 8.
Oh yeah. Yes. Ikatoka Naogopa kabla ya Maua.
Na maana hapa katikati, yes, na maana hapa katikati kuna ngoma kibao zipo, lakini ule muda ambao unajichallenge kila saa kujiuliza nipeleke ipi na sita sita, wenzangu nasikia wanatupa tu
Yeah. Vitu vinashuka.
vitu vinashuka, umeona. Kwa hiyo na mimi nimeona niende na mfumo huu, lakini sio katika spidi yao.
Okay, sawa.
Yeah.
Umezungumzia management. Mara nyingi pia inasikika unakuwa unazungumzia sana terms. Unataka managers waje kwenye terms zako. Na hii inaonekana wewe una demand sana, unataka vitu vingi sana. Unakuwa una like una vitu vyako, una misimamo yako na nini. Ni terms zipi ambazo managers inabidi wakitaka kufanya kazi na Q Chief muweze kuelewana? Una demand sana kweli?
Mimi nadhani sio kweli, kwa sababu mtu anaweza aka exaggerate kitu kwa sababu tu ya kujiprotect, kwa sababu tu kwamba kujisecure kwamba mimi najitengenezea wigo wa kujitetea katika upande huo. Mziki unahitaji investment.
Yeah.
Tumeona Umeona bwana, inaweza ikawa sio nyingi, inaweza ikawa ya katikati, lakini ili ufike ni lazima uongee na watu. Kuna vitu vingi hapa katikati.
Yeah.
Those are the basic needs ambazo Q Chief anazozihitaji.
Yeah.
Kuwa kwenye rotation ambayo wanamuziki wengine wanaipata ambayo yeye haipati.
That is one.
Na hiyo kuipata ni lazima ubackdoor.
Mhm.
Unajua maana ya kubackdoor? Ni lazima ukae na watu mezani uzungumze nao, unajua kwamba muziki sasa hivi unafika kwamba unaweza ukanunua airtime kwamba bwana mwaka mzima hii ngoma au miezi 6, basi ifike mahali mtu anaweza akanunua airtime na vitu kama hivyo, kama tu unaleta bidhaa yako ifanywe promotion.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So unaweza kukuta unashindana na mtu ambaye anakushinda kila siku kwa sababu ya management. Unaelewa?
Mhm.
Yeah.
Oh yes, sawa, I like that. Kwenye Mkungu wa Ndizi ni ngoma ambayo ilionyesha ubora wako kwenye muziki. Ulionyesha like unaweza ukaenda kwenye muziki aina ingine na ukafit na bado ngoma ikawa kali. Again ukafanya na TID kama ilivyokuwa kwenye Nilikataa na mkasound sawa sana. Mkikutana inakuwa ni fire sana ya. Lakini pia hii ngoma chupa yake sijawahi kuiona, sawa eh? Sasa kwanza niachane na chupa, nitakuja kwenye hiyo. Kufanya na TID ilikuwaje?
Mimi nakaa tuseme nimehamia Kinondoni, kwa hiyo niko mtaa mmoja na TID.
Mm.
Na ni lazima tuonane kila siku.
Mhm.
Kama sio asubuhi, jioni lazima tuonane.
Mhm.
Lakini kila mtu yuko na mishe zake.
Oh yeah.
Lakini mimi nilivyotoka na ile demo kwa Abidadi nilikuwa nimeshamaliza ile ngoma yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye gari ile ngoma ilikuwa ina play wakati mimi nakula chips sehemu pale kwa Shirima kuna sehemu.
Mm.
Wakati inaendelea ile ngoma tulikuwa kwenye conflict zetu tu za kawaida tu kama vijana na nini na nini kimziki.
Mm.
Lakini ni kwa mara ya kwanza ambapo nilimuona aliinuka akasema, akamwambia girlfriend wangu alikuwa kwenye gari kwamba bwana, humu lazima mimi nikae.
Mm.
Hii nyimbo hii iwe sawa, ni lazima na mimi
TID ndo alitaka mwenyewe adondoke.
ni lazima mimi niwepo.
Mm.
Mwambie huyu mzee aache ukoloni, tujaribu kukaa chini kama watu wazima tufanye kitu. Kwa hiyo mimi ni yule artist ambaye pia napenda changamoto kwenye nyimbo, kujaribu kuangalia kama naweza kufanya kitu na mtu na nitasimama wapi au kitakuwa vipi.
Yeah.
So I gave a chance to him afanye vitu vyake ambavyo anaweza kuvifanya.
Oh yeah.
Na hiyo ndio ilikuwa Mkungu wa Ndizi.
Oh yeah, sawa. Kuna collabo yoyote tena inaweza katoka anytime soon kati yenu?
Kuna ngoma tumepiga kwa T-Touch.
Mm.
Lakini ile ngoma nadhani imekaa kama mwaka iko ndani.
Mm.
Na unajua kitu kizuri kama nilivyokuambia kwamba sometimes tuna delay kwenye maamuzi.
Mhm.
Yaani muda wa kutoa kitu wewe una sita na pengine ni hofu au sijui ni kitu gani, lakini sijui ana plan nayo ipi.
Mm.
Lakini sasa mimi nikasema nifanye changu ambacho nataka kufanya mimi.
Mm.
Yeah.
Okay, so hiyo ilikuwa ni TID ndo ameanza alafu ndo akakuweka humu ndani.
Lakini nimefungua mimi verse.
Oh yeah.
Lakini nahisi kwenye ufunguaji ndo kuna
Kuna shida eh? Sawa. Sasa nilikuwa nakwambia kwenye Mkungu wa Ndizi video haikuwa imetoka, si ndio?
Yes.
Na mara nyingi umekuwa unaonekana una tatizo na directors wa nyumbani, kama vile hauamini uwezo wao, na ukafika mpaka point ukasema hautaki hata kuja kufanya nao tena kazi. Na ndio maana Mkungu wa Ndizi nimekwambia ni ngoma kali sana. Ilistahili iwe ina chupa. Achana na Mkungu wa Ndizi, Naogopa pia ilistahili iwe na chupa, na zingine nyingi ambazo hapa katikati zimekuwa zina chupa. Ni kwa sababu bado unaamini directors wa nyumbani hawana uwezo, ndio maana ngoma hizi hazina video?
Madirector wa nyumbani wana uwezo mkubwa sana.
Mm.
Na wameanza kuwa na uwezo mkubwa baada ya pia kufuatilia, kuwa wasikivu na washauri na kukubali kukosolewa.
Mhm.
Kama sisi wanamuziki tunakosea na unapata mtu anakukosoa na kujaribu kukwambia bana unakoseaga hapa na hapa na unakubali.
Mhm. Mm. Mhm.
Na director pia ukipata nafasi ya kukosolewa pia unakubaliana.
Yeah.
Mimi nilimchukua Adam Juma nikaenda kushoot naye South Africa.
Mm. Yeah. For you.
Kutumia vifaa vile vile vya wale wale wazungu wanavyofanya, the same cameras.
Mhm.
Lakini nimempa Adam Juma kizalendo akiwa kama Adam Juma.
Yeah.
Ina maana yule ni Mtanzania nimefanya naye. Si ndio?
Yeah. Yeah.
Nilichosema nilisema kwamba tuna location nzuri lakini directors wetu wanashindwa kuzitumia hizo location vizuri. Kwa hiyo sometimes inanipa hofu ya kufanya kazi na mtu ambaye anafikiria kufanya kitu the same kila siku.
Mhm. Mm.
Lakini sikumaanisha kwamba hawana uwezo, na mimi naheshimiana na directors wote na nahitaji uwepo wao katika kazi zangu, kwa sababu hata hiyo access ya kuingia South kwa sasa ni tatizo.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni lazima narudi kwao.
Sasa kwa nini hizi ngoma zote zina video?
Nilikwambia natoka kwenye management na niko peke yangu.
Mm. Mm.
Na Ommy, ni lazima nikubaliane na hali kwamba Lazima niwe na subira kwamba nijenge zaidi kwenye audio. Nikiamini kabisa jitihada zangu na mkinisaidia kupata rotation ya kutosha.
Yeah.
Makampuni yako mengi, wawekezaji wako wengi, huwezi kujua.
Yeah. I like that. Sawa. Chief, zamani mara nyingi sana ngoma zilikuwa zikitoka, the three of you ndo mara nyingi mlikuwa mnasikika kwenye chorus, nyewe watatu, wewe, Juma Nature na Dully Sykes. Baadaye akaja Ferooz na wengine walikuwa wanapiga chorus, lakini nyie ndo mlikuwa mnapita sana. Najua umekuwa kwenye game unafuatilia. Sasa hivi kuna wasanii wengi wanafanya chorus. Unaweza ukaniambia ni wasanii gani wananyonga sana chorus sasa hivi?
Mimi nadhani Jiwarawara ni mzuri kwa sababu anaweza kuwabadilisha WEUSI na kufanya wawe a new brand every day.
Oh yeah.
Lakini aangalie pia kwa sababu zimekuwa nyingi. Mimi nadhani a good artist is ambaye ana hook nzuri, ana selection na test ya ngoma ambazo anajua hizi zitampa mileage na kumfanya asikike kwa muda mrefu.
Yeah.
Alafu kuna nyingine inabidi usipotezee tu kwa sababu be useless, unajua.
Oh yeah.
Yes, lakini naheshimu nini anafanya na namuona ni mtu ambaye anafanya vizuri.
I like that. Sawa. Sasa Q Chief, inabidi tu introduce ngoma yako mpya for the very first time, kwa mara ya kwanza, Maua. Ilitakiwa ianze hii promo zikaenda, baadaye kaja ikapotea, ikaja Naogopa, sasa hivi ndio inatoka official. Then kama una mchongo wote unataka kushare na fans, time ndio hii mzazi.
Mi nataka nimpe big up Bear, producer ambaye nimekuja naye. Bear kame ni producer ambaye anachipukia na anafanya vizuri sana, na alivyoniita akaniambia, bwana brother, na kitu ambacho kinafanana na wewe. Nikamwambia bwana, tuna dhamana na jukumu kubwa kwa Watanzania na siwezi kujua wanapokea vipi ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unaweza kuniinua na kuniangusha, lakini mwisho wa siku unaweza kujitengenezea pia. Kwa hiyo huyu anaitwa Bear, Bear yeye ndio ataintroduce hii ngoma vizuri sana.
Oh yeah.
Mimi niseme asante kwa hii nafasi kutoka kwenye uongozi wa juu mpaka chini mpaka kwenye kipindi.
Yeah.
I appreciate. This is the second time unaniita na sasa hivi naona tunafika mpaka Mbeya, si ndio?
Kizazi sana. Yeah. Yeah, 95.3.
So Mbeya, this is it man. Hii ndo ngoma yenu Maua. One love man. Iko safe kwenye mitandao yote ya kijamii, inapatikana kwenye wasafi.com, inapatikana Mkito, inapatikana Boomplay, na ukiingia kwenye official account yangu ya Q Chief 1 unaipata pia ukibonyeza link. Thanks.
I like that.
Yo, naitwa Bear Beats hapa toka Key Records, ni producer wa muziki wa kizazi kipya. Ndo nimeproduce ngoma ya Maua toka kwa Q Chief. Ni ngoma ambayo kwa kweli inagusa hisia na ukisikiliza hutochoka kuisikiliza. Let listen to it, man.
Oh yeah. Sawa. Bea, na wewe situation yako ya social network, mitandao yako unasomeka vipi?
Yo, mi Instagram napatikana kama bearbeats_tz.
Yeah.
Facebook natumia jina langu.
Inabidi atuambie kama hii itakuwa ngoma ya mwisho au
Eh?
ujio wangu mwingine wote baada ya huu kuachia tena labda wiki ijayo tena.
Hamna, ujue sisi tuna nyimbo zaidi ya 10, zaidi, yani nimesema zaidi, sio 10, ni zaidi ya 10.
Eh. Yeah.
Kwa hii Maua kwa sababu tulikuwa tushaitolea promo before, tukaona sio mbaya tukiitoa sasa hivi baada ya Naogopa.
Oh yeah.
Naogopa sikufanya mimi. Mi Maua ndo ngoma yangu ya kwanza kufanya na Q Chief.
Q Chief, yes.
Na hii ngoma kusema kweli is the best. Lakini kuna the best, yani kuna better, zipo nyingi, yani unaona.
Ziko nyingi. Oh yeah. Kwa hiyo mikono itakuwa inakuja and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Nimeipenda sana hiyo. By the way, congratulations Q Chief kukupa nafasi ya kufanya naye kazi is not a joke, yeah?
Kwa kweli ni heshima kubwa sana, yeah.
He's the legend. You already know. Sawa, boys and girls, ladies and gentlemen, tumepiga mastori kibao na Q Chief Abubakar Shaban Katula na mastori kibao. So yes, tunaweza kumcheki kwenye akaunti yake mpya ya Instagram Q Chief 1. Ile 1 sio ya maneno, yani sio ya kuandika, ni tarakim, ni namba. So Q Chief 1, details zote utakuwa unaenda unazisoma pale and stuff like that. Ngoma yake hapa mpya inaenda ina bang kwenye 100.5 Times FM na Mbeya pia 95.3 imetengenezwa na Bea.
The playlist.